Karibu mwanafamilia wa Swahili Media. Nafahamu kwamba unafahamu mambo mengi kuhusiana na kiungo wa kipekee ambaye alikuja kama malaika kucheza soka hapa Tanzania. Huyu ni kiungo pekee ambaye kwa wale ambao tumeanza kutazama soka kwenye Azam TV na wengine pia wanakwambia kwamba toka miaka ya 2000 hajawahi tokea kiungo kama huyu Clatous Chota Chama. Mengi unayafahamu, lakini hebu ngoja nikujuze. Haya ni mambo baadhi ambayo huenda ukawa hauyafahamu kuhusu kiungo huyu hatari Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Chama aliyozaliwa tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 1991. Licha ya kuitwa mwamba wa Lusaka, lakini hakuzaliwa Lusaka. Jina hilo la mwamba la Lusaka ni kwa sababu tu ni mzaliwa na mwenyeji wa Zambia, nchi ambayo mji mkuu wake ni Lusaka, lakini asili ya mchezaji huyo ni Mufulira, ikiwa ni wilaya maarufu kwa uchimbaji wa madini ya shaba na ipo mpakani mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Chama amezaliwa Mufulira, lakini aliweka makazi yake huko Ndola. Wengi tunaweza tukawa tunajiuliza umaarufu wa Clatous Chota Chama ulianzia wapi kwa hapa Tanzania? Mimi naomba nikujuze tu umaarufu wa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ulianzia hapa.
Pale referee kabla tulieni, wanakwenda Hassan Dilunga. Dilunga anaweka pass. Maajabu! Maajabu! Haya ni maajabu! Linafungwa goli gani hili? Hivi macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi? Nani alisema Simba hawaendi hatua ya makundi? 2-1, 3-1, aggregate 4-3. Hassan Dilunga kweka. Wow! Ewa! Yemwe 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 yemwe. Clatous Chota Chama. Marhaba.
Nani aliyosema Simba hawakwendi hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika? Ni sauti ya mtangazaji wa mpira wa miguu wa Azam TV Baraka Edison Mpenja akizungumza hivyo kutokana na goli kali la Clatous Chota Chama. Alijizolea umaarufu kutokana na bao hilo alilowafungia klabu ya Simba dakika za lala salama katika mchezo wao dhidi ya Nkana ya Zambia. Ni mechi ambayo tunaweza kusema kwamba ni bao la dhahabu kwa upande wa klabu ya Simba. Bao hilo lilifungwa dakika za mwishoni, huku mashabiki wa klabu ya Simba wakidhani kwamba habari yao imekwisha ya kwenda hatua ya makundi. Tukiachana na umaarufu wa Clatous Chota Chama, Chama sio kwamba tu amepata mafanikio, bali ni mazoezi binafsi. Mafanikio haya ambayo anayapata, usifikiri anapatikana hivi hivi. Jamaa anajituma hasa katika mazoezi na nidhamu, kwani achana na matizi ambayo wanafanya pamoja kwenye timu, lakini pia Chama amekuwa na programu yake binafsi. Chama ambaye si mwongeaji sana, ni fundi wa mpira na mzuri zaidi katika umiliki wa kabumbu. Kabla na baada ya kupokea pasi, anajua ni mahali gani anatakiwa kuupeleka. Nikwambie tu kwamba kabla ya kucheza Tanzania aliwahi cheza soka tofauti na Zambia, yani kucheza nje ya hapo. Mwaka 2017 Chama alikwenda nchini Misri katika klabu ya Al Ittihad, ambapo alivunja mkataba kutokana na kutoridhishwa na mazingira.
Lakini kwa upande wa Clatous Chota Chama, naweza kukwambia kwamba jambo ambalo lililomshangaza zaidi hapa Tanzania, yeye mwenyewe alisema kwamba alikutana na kijana mmoja anakula ugali na parachichi, yani bila mboga. Hilo ni jambo ambalo yeye anasema kwamba hakuwahi kuona kwenye maisha yake, kwani kwa hapa Tanzania ni jambo la kawaida, lakini kwa huko Zambia ni jambo ambalo hakuwahi kuliona. Chama amepita wakati mgumu kwenye maisha yake, lakini jambo gumu ambalo hatoweza kulisahau ni kufiwa na mkewe mwaka 2021. Ni jambo ambalo lilimfanya apitie wakati mgumu zaidi. Huyo ndiye Clatous Chota Chama. Binafsi ninamheshimu, binafsi ninaweza nikasema kwamba ni moja ya wachezaji ambao ni dhahabu kuwahi kucheza ndani ya Tanzania. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.